Waliambiwa Ukristo ni nini? Kwa sababu Ukristo maana ni mbili. Kuna being Christian as a Christ like. Christ like. Lakini you can be a Christian as a religion.
Na hapo ndio kuna shida.
Sasa shida iko hapa.
Yeah.
Mungu hapeani ufukara na Mungu hapeani pesa. Did not walk with idlers. Jesus did not call anyone in the ministry who was not doing something.
So God afanye kazi na idlers.
Yes. So God has set principles that runs the world. They are there. You can't change. They are already set.
Sasa tu blame nani? Kwa sababu nyinyi tu the same people.
Thank you.
Uko hapo, nyinyi ndio mnafanya sasa. Nyinyi ndio mlikame up na hii idea. Kujeni na mtapokea.
Yes.
But sasa wanakuja na wapokei.
Hebu niambie.
But wewe mtu wa Mungu ndio umemwambia.
Sasa ndio ninasema wale ambao wanafuata watu wa Mungu wanafaa pia wajiite kama mkutano. Wajiulize. Na vile ninafanya, ninatumia akili. The problem with church people, wanachukuanga akili, wanaiacha kwa nyumba, wanaenda church bila akili. Kile ambacho watu wanasema ni word of knowledge ama prophecy, Kenya hii over 90% ni divination.
Really?
Ni divination. Ni divination. Ni roho isiyo ya Mungu. Na ndio inatumika kufanya watu wafukara. Ndio inatumika kupora watu. Aki watu wanaporwa.
Hakuna kitu eti Mungu ndiye anapeana riches ama utajiri.
Hakuna. Ameweka principles.
Eti ukimserve ndio utapata riches.
Hakuna. Sasa hebu imagine. Mtu ameokoka na ako church na anainamia mtu ambaye hajaokoka. Is God unjust? That is what director anauliza.
Yes.
God is not unjust. Wa Kristo lazima muanze kutumia the akili ile Mungu amewapea, kwa sababu maskini haitoki kwa Mungu na riches haitoki kwa Mungu. They are principles and they are already set. They are already set. Kila mtu chini ya jua amepewa kitu na Mungu ya kumfanya apate kitu.
Yes.
Kila mtu.
Yes.
Na nilikwambia Mungu si Mungu wa favorism. God is a God of principles. He honors principles.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. Nyinyi watu wa nguvu sana. I salute you all. Thank you for always creating time to watch our videos. Sio jambo la kawaida tu tukaa hapo tutazame tu tukiongea. No, ni grace ya God. Na naomba sana God bless. Tunapopanda sisi kama KG Media, pia nyinyi KG family mnapanda. Tupande sisi wote, mbarikiwe. I believe you have been learning from every video, every story, every testimony we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things, spiritual world. And I believe every show we upload, umekuwa ukilearn new things, new things, new things. And I believe your life will never be the same again after watching this show. I'll see you. Today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. We are going to have a different show kwa sababu kando na life kukua spiritual, pia kuna success na kutafuta God. Si ni kweli? So lazima pia tujue kuna success na kutafuta God, kuna kuprosper na kuna kukua poor. So our guest today anaenda kuongelea vitu kaa hizo. Na najua wengine wanasema nini nini, kama wewe maybe umeipigwa na poverty pale nje kwa sababu ya kumtafuta Mungu, sio Mungu huyo. Tulia hapo utapata jibu. So without wasting so much time, welcome good people as I introduce my guest to you. Hey, mtumishi.
Yes, sir.
How are you, sir?
Niko salama.
Kaugali pia.
Nimepatana nayo.
Umepatana nayo, umekamata. Ukoje?
Na samaki pia.
Oh, unapenda samaki?
Sana.
Hiyo ndio chakula yangu sasa. Samaki, kachapo, kastiu, tuminjia hapo. Hiyo ndio chakula yangu.
Mimi napenda samaki.
Yes.
Na ugali ile inaitwa number one.
Number one gani ile?
Number one ni Yes, haitolewi maganda.
Original one. Hiyo hiyo tu ikiwa hivyo.
Ile inasiagwa yote.
Ehe.
Sasa ukisoma vizuri utakuja kurealize that is the best ugali.
Really?
Bora iive vizuri.
Yes.
Sasa ikiwa na kasamaki ka wet fry na tu magreens hapo, nakuambia utashukuru.
Yes. Kasukuma. Unasifu Mungu after kula.
Unasifu Mungu after kukula.
Ukoje lakini?
Niko salama.
Yes.
The grace of God has been working with me.
Okay.
Na kibali chake kiko juu yangu.
Yes.
Na kuna responsibility ambayo Mungu amenipea.
Yes.
Kuna neno umetumia vizuri sana na ningetaka watazamaji wetu walitafakari kuhusu hii ni spiritual clinic.
Yes.
That's a very, very, very powerful word. It's a word with a lot of weight. Kwa sababu watu wakigonjeka mifupa, wagonjeke typhoid, wagonjeke hata macho hii tunayoona, wanaendanga clinics ambazo si za kiroho, ni physical ones.
Macho, Yes.
Unasikia huyu anaenda clinic ya macho, ya mifupa.
Ya mifupa.
Kama juzi nimepeleka mama yangu clinic ya moyo. Kuna wakati alikuwa na heart failure, lakini 2022 na Mungu akasema hataenda kwa wakati huo.
Yes.
Sasa hii tu anaendanga clinic kuangaliwa. Lakini huku kuwa ni spiritual clinic ni kusema kuna mambo ambayo ni ya kiroho na hiyo hawezi pelekea huyu daktari ambayo amesomea hapa Nairobi University. Hiyo inadiliwa nayo in a spiritual way.
Yes.
Yes sir.
Karibu sana kwa show yetu. First time tulifanya show na wewe ilikuwa ile story yako ya marriage.
Yes.
Vile ndoa na nini na nini. Kama hujawatch show yake ya kwanza, click your link. Go and watch. Na watu waliipenda sana. Na mpaka naonanga mpaka bibi za mapasta wana comment wanasema, he, ni ukweli. Yaani kila mtu ni ukweli, ni ukweli. So kumaanisha ukweli ikifika watu 100, then hiyo ni ukweli sana.
Sana. Kuna wachungaji kadhaa walinipigia na vile umesema wake wa wachungaji.
Yes.
Na nilipowasikiza nikaona wow, yani people are going through pain, but they are fearing to speak.
Yes.
Sasa wanakufa kifo cha polepole kwa sababu hawataki kuongea. Juu society imewakodolea macho, inawaambia nyinyi ndio mentors wetu. Sasa nao wanakufa kiofisa. Wanafikiria wao ni Jesus Junior.
Introduce yourself.
Asante sana mtazamaji wetu. Asante kwa sababu ya KG. Asante kwa sababu ya director hata kunipea hii fursa.
Yeah.
Nikuje tuingie kwa clinic ile ameongea kuihusu ya spiritual clinic.
Yes. Yes.
Naitwa Muturi na mimi ni mhubiri wa habari njema.
Yes.
Na yale mambo complicated sana ya maisha, Mungu amenipea neema ya kusaidia watu wake, kwa sababu na mimi nimekipitia.
Nawe umekipitia.
Na mimi nimekipitia.
Hey, mtumishi.
Nimekipitia. Yeah, I have really gone through it. Even those things that people speak about bila kuelewa witchcrafts, mimi nimeingia ndani zake. Mungu amenitoa. Watu wametumia ma witchcraft. Na kuna siku moja niliota ndoto, nikaona tuchokora tufupi hivi tukiwa na javelin. Inaitwaje kwa Kiswahili? Javelin.
Mkuki.
Mkuki ni oh, kuna mshale, kuna mshale. Hii ingine ndio inaitwa mkuki.
Hii ya kuchimba ama?
Ile inarushangwa.
Si ndio hiyo mkuki?
Oh, inaitwa mkuki.
Ama si ndio hiyo?
Thank you.
Ile?
Yes. Oh, mshale ni ile inatumia. Thank you.
Lakini kama tumekosea turekebishe.
I like that wisdom. Kama hatuelewi, wewe turekebishe.
Turekebishe.
Sasa nikaona tukiwa na spears.
Uto tuchokora, tulikuwa tunakaa tuchokora. Nilikuwa nimelala, tukazunguka kitanda yangu. Alafu kamoja kakachukua hiyo spear kanidunge. Katika ile ndoto nilikuwa ndani yake, nikasema Jesus. Wakati tu nilijisikia ilibidi nijipanguse jasho.
Yes.
I was sweating all over.
Yes.
You can't tell me this is a normal dream. You can't tell me that.
Hiyo ulikuwa umekujiwa.
Yeah, that's the truth. Na kile kinafanya usikie ati mtu alilala akaenda ni vitu kama hizo.
Hiyo spiritual battles.
Yes. This is a spiritual clinic.
Clinic.
We have come to handle spiritual things in a spiritual way.
Yes.
Because you can't handle spiritual things in a physical way. Sasa mimi natumikia Mungu na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mungu amepea mtumishi wake, ndio wewe ukuje. Ile mambo inakusumbua, inakukera, hauyaelewi, ukuje sasa uyaelewe.
Mtumishi.
Yes sir.
Kuna hii word ambayo huwa mnatumia. Come to God. He will give you everything. Everything. He will give you riches, good health, power, wisdom, and many more. But let's talk about now riches or wealth and Christianity.
Yes.
Kwa sababu tumesikia watu wakisema the more unatafuta Mungu, the more unakuwa rich. But kuna others hapa nje hawajui hata mlango ya Mungu iko wapi, mlango ya church, hata ya mlango ya choo ya church hawajui.
Hawaye.
But hao ndio tuna haya magari kwao, wanatuuzia magari.
That is the truth.
Wacha tuongee hizi vitu. Church, God and poverty.
Yes. And riches at the same time.
And riches, Zinaingilia wapi? Ama usipokuwa na Mungu huwezi kuwa rich person.
Thank you so much for that.
Ama ukiwa na Mungu unaweza kuwa kwa Mungu na bado ukuwe poor. Kwa sababu imekuwa like sasa nyinyi mna sell ile gospel ya fear kwa watu. Let's talk about it.
I like that.
Yes.
Hii ni a very controversial topic. Kwa sababu ni ukweli ukisoma John chapter 4 mahali mama Msamaria anakutana na Yesu. Alafu yeye ndiye anarudi kwa kijiji akisema come and see. A man, come and see. Na sisi tukiwa kwa makrusade, na ninapenda sana crusades. Tunawaambia njooni kwa Yesu.
Yes.
Akuokoe na maisha yako itakuwa mazuri Utapokea sijui nini.
sana. Magari manini.
Sasa nashukuru Mungu kwa sababu yako, na ni vizuri ushare hii link kwa watu wengine. Wewe ambaye umepata nafasi ya kutazama na kulearn, tafadhali na wewe kuwa msaada kwa mtu mwingine. Na mimi kwangu nimekuwa nikiambia watu kuna platform ambayo unaweza sikiza na ulearn. Na ni vizuri hata wewe tunapoongea kuhusu pesa, kuhusu ufukara, kuhusu riches, pia wewe kuwa msaada kwa mtu mwingine ajue. Mtumishi wa Mungu, ningetaka niseme ya kwamba watu ambao wameokoka ama wako kanisani, kuna wale waliingia kanisani kwa wito huo. Yeye ni mfukara, anang'ang'ana na maisha, akaambiwa akiokoka ati huku kuna maisha mazuri, atapata pesa, atatajirika. Na ujue watu wengi ambao wanaenda crusade hata wakiwa wanang'ang'ana na maisha yao, wengi utawaona wakiwa na suit na tai, ndio wako pale. Kwaya iko na ka uniform, wamepiga kiatu rangi vizuri, wanawake wanavaa vizuri, kamkato, wametengeneza nywele.
Kati.
Aha. Na wale ndio face ya church. Sasa wakiwa nje wakikwambia uokoke ukuje utapata, bila kujua ya kwamba Mungu, kulingana na mimi, it will sound controversial, but I have done a lot of research.
Research.
Ni kwa nini mtu anakuwa mfukara na ni kwa nini mtu anatajirika? Ni kwa nini Saudi Arabia ambayo haina Ukristo ama Indonesia ni nchi tajiri? The biggest economy on earth ni America. Na niko na rafiki yangu aliniambia ya kwamba Christianity, wale wauminio ni 2 or less percent. 2 or less percent ya the whole population in the United States.
What? What are you saying?
Watu wengi in US si Wakristo.
Really? But we normally see them on TVs wakiworship church kubwa kubwa, leo unatuambia eti 2%. Inawezekanaje?
America is a country with 350 plus people. Kwa hivyo wale tunaona hapa ni ka percentage card. US utasikia the street of Satan. US utasikia kuna watu ambao wanakurania kwa barabara, kwa street, hawana aibu. Yaani US ikiwa kuna nchi ambayo iko na ushetani ni US. Na mi niko na marafiki zangu ambao wengine ni Wakenya na wengine si Wakenya. Wao huniambia hizi mambo. Na ndio the biggest economy on planet Earth. Africa ndio wamezama sana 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 kwa Ukristo na ukiroho na ndi the poorest.
By the way. Hata China ni Wakristo.
Ni most are atheists.
China.
And it is the second biggest economy. In fact, ni juzi tu wameanza, unaona kuna kanisa na iko na watu kadhaa. Ni juzi tu, a nation with over 1.2 billion people. Lakini wale ambao ni Wakristo ni wachache sana.
Unaweza hesabu.
Unaweza hesabu, that's the word. But it is a very rich country. Why? It is because, sorry kwako ambaye utanielewa vibaya, lakini ndio fact.
Ni kufundishana pia.
Mungu hapeani ufukara na Mungu hapeani pesa.
Unamaanisha nini?
Mungu is not the cause of poverty and he is not the cause of riches. It is unfortunate, lakini Wakristo wanaambiwa Mungu anapeana pesa. Pesa haitengenezewi mbinguni kama ya Kenya inatengenezewa hapa Safi.
Hapa tu, Hapa mbele yetu.
hapa Nderaru. Hapa mbele yetu kwa hii barabara. Lakini wakati watu waliingia church, sorry to say, but it is the truth. Waumini wengi ni lazy. Ui, pole, pole, lakini wacha tu niongee ndio ni fact.
Ongea tu, tunataka kujua.
Ni fact. Ni fact. Waumini wengi ni lazy. They are very lazy. Sasa unasikia mtu ni intercessor. Na I'm not also sorry to say this because it's the fact. Hakuna ministry inaitwa the intercessory. Hakuna kwa Bible. Mi nimefanya theology miaka mingi.
Wewe na umeanza kuharibu. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna ministry inaitwa the intercessory. Hakuna. Gift ni tano kwa Bible. Ukisoma Ephesians chapter 4 kutoka verse 11.
Tutapigwa mawe. But we are ready. Si hatuogopi.
Ephesians inasema wengine walipewa kuwa pastors, teachers, evangelists, prophets and apostles. Every believer should be a prayerful believer.
Hivyo tu.
Period. Ukisoma Ephesians chapter 1 verse 5, uanze pale 16, 17 and 18, si utakuta Bible ikisema pray without ceasing.
Bila kukoma.
Mtu yeyote. Na hii bila kukoma, si ushinde umepiga magoti hapo, utagongwa na ufukara.
Utagongwa na umaskini.
Utagongwa na umaskini.
Kuanza kusema oh, nimeachiliwa.
Mimi nimetoka hapa, nimeitwa mkutano. Hii wewe, tunasikia vile unaongea. Wakati huo nilikuwa ninahubiri stations hizi za Kikuyu, hizi TV, nikaitwa mahali. Kaenda, nilikuwa naongelesha youth kwa conference. Nikaongea tukamaliza. Nangojewa nipewe bahasha because money is an answer to solutions you give.
Okay.
I have given them solutions for life. They should reciprocate.
Okay.
Sasa nilisindikishwa kwa gari. Nikateremsha kioo, nikaambiwa, ubarikiwe. Ay, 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 ay.
Mungu akuinue.
Ubarikiwe mtu wa Mungu, ubarikiwe. Okay. Nikiwa kwa barabara nikakumbuka, niliingia kwa petrol station, nikafuel gari na nika spend my time. Lakini nimeambiwa nibarikiwe. Bila kujua baraka ndio ilinipeleka kwa petrol station. Baraka ndio nimewaletea. Na hawezi niambia ati nibarikiwe. Hapana. Hapo ninahitaji hii ya Kaisari. Niambiwe hii bahasha ni yako mtumishi.
Yes.
Enda ukifuel gari, enda ukikunywa kahawa ukienda.
Na maji huko
But kile kinafanya wanifanyie hivi ni kwa sababu hawana. Ni watu wa kiroho wazuri, lakini Hawana.
hawana.
Kwa hivyo msingi ndio shida.
Yes.
Wakati watu waliamini, ni nini waliwekwa msingi yake?
Okay.
Waliambiwa aje? Walifundishwa aje? Waliambiwa Ukristo ni nini? Kwa sababu Ukristo maana ni mbili. Kuna being Christian as a Christ-like. Christ-like. Lakini you can be a Christian as a religion.
Na hapo ndio kuna shida.
Sasa shida iko hapa.
Hapo hapo.
Na shida ni hii. Yesu niambie, ni mfarisayo mgani alimuita akamfanya disciple? Ni mfarisayo mgani? Ama musadukai mgani ambaye aliitwa awe mfuasi wa Yesu? Wafuasi wa Yesu walitolewa kazini. Hallelujah.
Amen.
Yesu hakutaka mambo ya idols. Uipo. Ama tuko na fujo sana?
Hatuna. Tuko sawa. Tuko sawa.
Unajua deliverance si kila mtu ati agaragario chini. Hii sasa ni deliverance.
Usikii ni clinic, spiritual clinic.
Yes. Okay. Watazamaji, tafadhali uko kwa ile meza ya upasuaji. Kubali ufanyiwe upasuaji, ako kanyama kabaya katolewe.
Kama umetulia. Kama umetulia.
Alafu shone na utulie tu tafadhali. Jesus did not walk with idols. Jesus did not call anyone in the ministry who was not doing something.
So God afanye kazi na idlers.
Yes. Kamekuja kengine. Si Paulo anaambia kanisa ya Thesalonike, yeyote ambaye hatafanya kazi
Na asile.
Hata kukula.
Asile.
Asile. Jesus is not a God of idlers. And that is the genesis of poverty in the church.
So Mungu hapeani wealth.
Hata ufukara juu ingekuwa Mungu ndiye anapeana wealth, basi ni kusema he is unjust. Kwa sababu kwa nini wewe akutajirishe na mimi akubali niwe mfukara?
By the way,
life is a life of principles. Ndizo zinaitwa kanuni. Mungu ashaweka principles. Mungu ashaweka principles. The work of creation iliisha kitambo, iliisha. Aya.
Yeye alimaliza.
Mungu alimaliza kazi ya uumbaji. Ishaisha. Akaweka principles. Sio Mungu anaambiwa jua liwake. Ashaweka hizo vitu.
Asha set.
Hata ukifunga giza isikuje. Na hata gaza giza haitakuja. Na hata utaiona imekuja.
Utakuwa tu kwako umetulia na inafika.
That's a principle.
Yes.
Na tafadhali usikuja kwa mambo ya Joshua, kwa sababu kithiolojia tunasema those are isolated cases. It is an isolated case.
Okay.
It is not a doctrine. Ni kitu ambacho kili happen once. It is isolated. Isolated. Hauwezi chukua useme mimi nitasimamisha jua kama vile it is an isolated. Bado utaona imekuja imekupita juu it is a set principle.
Imeenda.
It is a set principle.
Inaenda na giza inakuja.
Alafu giza ikuje.
Tena inakuja inaenda.
Sasa Mungu atakukwaza.
Tena jua tena ikuje. Unashindwa kwani?
Mungu atakukwaza.
Si Bible inasema ukiwa na imani uta command na it happen.
Thank you.
So unashindwa hii giza nimeicommand iende.
Because that is a set principle. It is a set. See, okay. Unaona hata hii mambo ya bibi na mabwana. Si Mungu anapeana. Bible inasema he who finds a wife.
A good finds a wife.
He who finds a good thing.
A good thing.
Finds. Mungu alipea Adamu mke. Alafu wakati kiliumana, Adamu aliblame Mungu. Akamwambia, na si ni yule ulinipea, na si ni yule wewe ulinipea.
Yule ulinipea.
Ni wewe ulinipea. So God has set principles that runs the world. They are there. You can't change. They are already set.
Sasa tu blame nani? Kwa sababu nyinyi tu the same people.
Thank you.
Uko hapo, nyinyi ndio mnafanya sasa. Nyinyi ndio mlikame up na hii idea. Kujeni. Na mtapokea.
Yes.
But sasa wanakuja na wapokei.
We blame ourselves.
Nyinyi mnapokea, mnazidi kukua, mnaweka, kwa sababu unapata pastor ako na Benz mbili.
Yes. Oh my.
Bibi ako na yake mbili.
Oh yes.
Anaishi Runda. But mshirika anaishi Kawangware.
Yes. It is so unfortunate, director, kwa sababu wahubiri ndio wanaletewa pesa.
Imagine. Na washirika wanakuwa maskini.
Na this is a paradox. Hii ni kitu ambao waumini sasa unaniingiza kwa moto juu wachungaji watanirushia mawe.
Hawezi kurushia, sema tu kweli.
Lakini sasa
Wewe unasema ukweli unajitoa.
wahubiri walipotosha watu.
Yes.
Kwa sababu hauwezi ambia mwaminio yeye akuletee na haumfungui mawazo. You can tithe. Alafu hiyo tithe bado ukiendelea kutoa bado uingie kwa ufukara. Na unatoa tithe. Alafu uingie kwa ufukara. Kwa sababu giving tithe is not enough. You should be taught about the principles of money. Pesa iko na adabu, my friend. Pesa iko na heshima zake.
Yes.
Pesa iko na njia ile inapenda kuipitia.
Haipendi kelele.
Pesa haipendi kelele. Pesa haipendi kelele. Pesa kuna ka life kare inapendanga, kuna ile misemo, kuna the mindset.
Yes.
Bible inasema in Proverbs 23 verse 7, as a man thinketh, so is he.
Yes.
Ukiwaza wewe ni mfukara, alafu uombe 7 hours, nakwambia kitakuramba.
Kitakuramba.
Ai. Unaweza kuwa umepokea pesa kama 100,000, alafu wewe na ujinga pastor aseme pesa yote ya first fruit unafaa kuiwekelea hapa kwa madhabahu. Na wewe na ujinga yako uchukue ile 100,000 uipeleke kwa madhabahu, kitakuramba. Na Bible inasema it is God who gives a seed to the sower and bread to the eater. Sasa Mungu akikuletea 100K, uchukue hiyo yote 100K uipeleke kwa madhabahu, usiende kublame Mungu.
Blame yourself.
Blame yourself. Na kile utablame ni ujinga. Ui, nitumie hiyo. Kile kimekufanya ufanye hivyo ni ujinga. Na ni ujinga wa kusikiza mhubiri ambaye anakupotosha. Hebu imagine mtu ambaye ako na akili mzuri akiambiwa Umeniambia niongee.
Ongee kutoke.
Aambiwe ati hapa kuna mawe ya Goliathu na ni 5,000.
5.
Uniambie huyu mwaminio si anafaa kupelekwa Mathare yake?
Wewe.
Si anafaa apelekwe Mathare. That pastor is enriching himself through you and you continue to be poor and you blame other people. Na Mungu utasema amekukwaza, na ni ujinga yako. Ni ujinga. Hebu niambie.
But wewe mtu wa Mungu ndio umemwambia.
Sasa ndio ninasema wale ambao wanafuata watu wa Mungu wanafaa pia wajiite kwa mkutano, wajiulize na vile ninafanya, ninatumia akili. The problem with church people, wanachukuanga akili, wanaiacha kwa nyumba, wanaenda church bila akili.
Hiyo nayo ni kali. Wanaenda bila akili.
Hawatumii akili.
Wakirudi home wanapata akili inawangoja.
Wanaichukua.
Akili inawangoja.
Ndio wanaichukua, wanaiweka.
Ndio anashtuka na nimetoa 100K.
Kai, nimefanya nini?
Kai.
Excuse me, and I'm telling you, thank you for this platform. Thank you. Unaona Mkristo ako na akili mzuri, anaenda kwa church, anakaa chini, anaambiwa ya kwamba anataka aangaliliwe jina yake kama iko kwa kitabu ya uzima. Na ni 5,000. Na ni 5,000.
Eti iko kwa WhatsApp group ya heaven.
My, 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 my. Juu akili aliwacha hapo. Unaona akiweka koji ya nyumba, akili vile ameingiza mlango, hata akili anaiacha hapo.
Ameingiza huko ndani.
Ameingiza, ameiweka kwa nyumba, anachukua mat, chururu, church. Sasa kuna pesa unafaa utoe, unafaa utumie akili yako. I am not against giving of faith. I'm not against.
Hatuko against.
Mimi kuna mama alikuja akaniambia kuna plot ambayo amekuwa akijaribu kuiuza for a very long time na imekosa mteja. Na nikamsikiza hapa kuna kaspirit nataka tu kumugandamiza. Nikamwambia hii tutaifight in a spiritual way.
Way.
Nikamwambia umewahi funga na ni mwa PCA. Kaniambia mimi sijui hizo mambo. Nikamwambia itabidi sasa tufunge kwa sababu kuna kakitu nimerealize kana kuzuia. Nikamuuliza tukiuza hii plot sasa mimi nitakuwa tu nimeikwamua niende tu hivyo ama utarudi kwa mfuko unipeka kitu? Akaniambia mimi tithe ni wewe nitapea juu ni wewe umeifanya inunuliwe. Nikamwambia twende prayer center.
Oh. Mliagree kwanza?
Yes.
So kumaanisha hapo kulikuwa kuna business.
Hapa kuna hii ni ile inasema inaitwa Galatians chapter 6 Bible inasema we sow spiritual things to you.
Mungu ameleta kazi.
We should reap. Hiyo kwanza ni ya Korintho. We sow spiritual things, we should reap material things. Galatians chapter 6 Bible inasema ya kwamba them that teaches you spiritual matters, you should also reciprocate and give them good gifts. Kwa hivyo hii ni reciprocate. Mimi nitadili na hii mambo in a spiritual way. Na wewe kwa sababu ninahitaji material things, nipee.
Uwe.
Na si Na siweki kadi na huku.
Ya Kaisari mpe ya Kaisari.
Naiwekelea hapa juu.
Aione.
Aione.
Mbele mbele.
Yes, naiwekelea hapa juu. Akaniambia mimi mchungaji, tithe ni wewe nitapea. Nikamwambia sitaki hata zaidi. Hiyo ingine ni mbegu Mungu amekupea. Jua vile utafanya nayo. Na tukaenda fasting. Wewe in 21 days akapigwa simu. Akaniambia mimi, na tukaachana na nikaenda. Na siwezi mpigia simu juu si biashara.
So alikupa yako?
Mi nimeenda. Akapigwa simu in 21 days, akaambiwa sasa plot yako in 3 months wakamalizana. Akalipwa pesa yote. Mimi aliniita yeye, bwanake na watoto wao. Cooperative ile iko pale River Road. Si I will never forget. Akanihesabia hivi, akanihesabia, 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 akaniambia nakupea 10% Alafu mimi nikupeka kitu kingine. Akanigonga 200. Akanigonga 200 na akanipea ka 10 juu. Kaniambia wewe, mimi haujiwezi jua kule umenikwamua. Walikuwa na mradi ulikuwa imekwama, wakaenda wakakwamua. Sasa hebu imagine ningekuwa mkora. Nimwambie umeuza 2 million. Nataka uniambie utanipea 500.
Mungu anasema.
Hiyo ni ukora.
Mungu anasema nipe 500.
Of course wanatumianga hiyo maneno. Hiyo ni ukora. Hiyo ni ukora. That is thuggery.
Mungu anasema toa 500.
Imagine.
Ifanye kazi yako.
Na ndio wanasema wanafanyiwangwa na huku. Sasa mtu akiwa aliacha akili kwa nyumba, atatoa hiyo half a million.
Kwani Mungu haongeangi?
Thank you for that. Mungu hana tabia kuongea sana.
Hana tabia kuongea sana.
Na ukisikia mtu anasema Mungu ameongea, ni ako na uongo.
Lakini swali ni, Mungu anaongea?
Yes. God speaks.
Amai kuongelesha?
Mara mingi.
So hao wakisema Mungu anaongea, so acha maybe wao wamesikia Mungu.
Na nimesema very rare.
Okay.
Anaongeanga, lakini ni very rare.
Okay.
Lakini anaongeanga.
Okay.
Ukisoma Wakorintho, Bible inaongea kuhusu the gift of the Spirit. Kuna word of knowledge, kuna word of wisdom, na kuna prophecy. Kubalishe hizi tatu. Kuna working of miracles, kuna healings, sitaki kuongea kuhusu hizi.
Yes.
Kile ambacho watu wanasema ni word of knowledge ama prophecy, Kenya hii over 90% ni divination.
Really?
Ni divination. Ni divination. Ni roho isiyo ya Mungu. Na ndio inatumika kufanya watu wafukara. Ndio inatumika kupora watu. Aki watu wanaporwa. Ukiwahi sikia mtu amesema, nataka ulete 7,000 na kupea 21 days, mambo itafanyika, ujue huyo mhubiri hapo hapo, mkiwa watu 100, watu 100, amegonga ngapi?
Watu 100.
Amegonga 700.
What? 700K.
Simple.
Clean.
Yeye yake ile anakuambia 21 days. Okay, najua nitarudishiwa mawe, lakini ni vizuri hata tusaidia hawa watu wa Mungu.
Ni vizuri tu tuongee.
Yeye ametajirika hapo, amegonga 700.
Yes.
Hapo hapo ra Ri yake imeingia.
700.
Kwa nini yake haijagojea? Kwa nini yake haijagojea hii siku 21?
Yes.
Yake imekuja instant. Naye mtu ambaye aliacha akili kwa nyumba na ako na school fees kwa M-Pesa ama kwa account, anaingia kwa account anaweka 7,000. Na alikuwa aende Gikomba Monday anunue mzigo. Sasa ameitoa, hataenda Gikomba. Hiyo ni umaskini direct.
Anakopa loan. Anakopa loan.
Hiyo ni umaskini direct.
So hakuna link ya eti, hakuna kitu eti Mungu ndiye anapeana riches ama utajiri.
Hakuna. Ameweka principles.
Eti ukimserve ndio utapata riches.
Hakuna. Kwanza, na wale intercessor, they can bear me witness. Ikiwa kuna watu wamelambwa na umaskini vibaya, ni wale wanasemanga ni intercessor. Excuse me, how do you tell me you are praying for 4 hours a day? Utafanya kazi saa ngapi?
Unatafuta Mungu.
Mungu ndiye tutafuta.
Sababu inasema first seek the kingdom of God, then all other things shall be added to you.
Sasa
Ama si hivyo ndio inasema?
Hiyo ni Matthew chapter 6 verse 33.
In Matthew
Sasa wakati Yesu alikuwa anasema hivyo, kingdom haikuwa imekuja.
Oh.
Si ilikuja. Sasa the kingdom is at hand. Tuko nayo, tuko ndani yake. Mtu ambaye ameokoka ako in the kingdom. Unaomba kingdom ingine ikuje.
Already. Already uko kwa kingdom.
Yes, tayari.
Na unaomba tena ikuje.
Sasa kuja shati. Fanya kazi. Tengeneza mawazo yako, usiache kwa nyumba ukienda church. Enda na mawazo. Go with your mind. Go with your mind in the church.
What is the secret of wealth?
Thank you for that question. Sasa tumejua chanzo cha ufukara ni kutotumia akili.
Tumia akili.
Tumia akili, my friend.
Akili mtu wangu.
Okay, ulipelekwa shule na wazazi na umesoma, umewakula pesa, wamekusomesha mpaka secondary school, seko.
Ukasoma. Kutoka primary to university.
Unaona hiyo investment ya wazazi.
Yes.
Number one, before you are employed anywhere, hiyo masomo tu inakupea a good reasoning, a good perception, a view of things as they ought to.
Yes. Yes. Yes.
Sorry kwa wale ambao hawakuenda formal secondary school na university.
Yes.
Sorry kwako kwa sababu umeingia kwa informal. Kuna masomo inaitwa informal ambayo si ya mwalimu na inasaidia watu, lakini inasemekana yule ambaye alikatalia standard 8 akiwa nyakati zetu tulikuwa tunafanya 700 marks.
Yeah. Yeah. Yes.
Mimi ni wa ile miaka zile enzi tulikuwa tunafanya 700 marks.
Oh, okay. Yes.
Yule mwanafunzi alikuwa na 500 lakini hakuenda secondary school. Na yule ambaye alipata,
I think nilipata hiyo 700.
thank you, nimekupigia saluti.
Nilipata. Nilipata.
Wewe si wa Matiang'i.
Ulipata. Mimi sio Matiang'i. Ai, hata si kukaribia.
Unaona yule alipata 250 lakini alienda secondary school. Their perception, huyu akimaliza form 4 na huyu ako 4 years huko akipambana na mambo, na huyu ameenda secondary school 4 years, their reasoning is completely different.
Yes.
Kwa sababu masomo formal inakusaidia kufikiria.
Yes.
Sasa imagine mzazi alikuinvestia. Tumia hiyo akili, anza kakitu.
Yes.
Tumia hiyo akili, anza kuuza njugu karanga. Wacha kiburi.
Si ndio?
Kiburi imefanya Wakristo wawe wafukara,
Maskini.
masikini, ya kwamba una ipo imagine ukienda kuinamia mtu ambaye hajuani na Mungu. Wacha nikupe testimony.
Nipe. Tuko ready.
Tulienda kuhubiri tukiwa missions. Kiatu yangu ilikuwa imeinama vibaya sana.
Okay.
Kashati hapa hivi kalikuwa kameleta ile heshima ndogo.
Kale kamstari. Kamstari. Acha tuseme kamstari.
Alafu kuna tajiri ambaye tulijulishana na huko tulikuwa tumeenda mission.
Yeah.
Nikaenda kwa duka yake nikamwambia haleluya, Mungu ni mwema.
Yeah.
Mungu atatengeneza maisha yako. I will never forget. Mzee aliniambia, ngoja kidogo kijana, ngoja kidogo.
Yeah.
Umekunywa chai?
Kai.
Nikamwambia tuko mission. Akaniuliza umekunywa chai?
Chai. Hiyo ndio swali kwanza.
Jibu swali. Tunataka kijana, umekunywa chai?
Umekula?
Nikamwambia ni tulikunywa chai asubuhi. Chai na nini? Tulikunywa chai peke yake. Na sasa juu ni saa 8, umekula lunch? Hapana, hatujakula. Akaingia kwa mfuko, akanigonga mia, akaniambia enda kwa ile hoteli kwanza ukule, halafu ukuje.
Yes.
Juu nimeona unasumbuliwa na njaa.
Ay, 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 ay.
Of course juu ya vile kilikuwa kimenilamba, nikachukua 100, nikaenda. Nyakati hizo kulikuwa na chakula ilikuwa inaitwa ng'ombe na huko kwetu.
Oh.
Ng'ombe ilikuwa chafashi, cabbage, mkikuyu na cabbage na waru. Hiyo ni hiyo
Ni must.
Sasa ni cabbage, waru na kanyama moja hapa pale, na ilikuwa inauzwa 30 bob.
Eish.
Nikaenda hapo nikaitisha ng'ombe. Nikakula ng'ombe na chapu.
Na chapo ngapi?
Nikakula ng'ombe na chapu na chai. Nikachomoka na cheji.
Yes.
Nikaenda kumpelekea cheji, akaniambia weka kwa mfuko.
Tulia na.
Sasa niambie vile ulikuwa.
Aliona huyu mtu shida yake ni chakula huyu. Huyu sio mambo na Mungu.
Sasa hebu imagine mtu ameokoka na ako church na anainamia mtu ambaye hajaokoka. Is God unjust? That is what director anauliza.
Yes.
God is not unjust. Wa Kristo lazima muanze kutumia the akili ile Mungu amewapea, kwa sababu maskini haitoki kwa Mungu Na riches hazitoki kwa Mungu. They are principles and they are already set. They are already set.
Tell us what is the secret to be a rich person?
Sasa kwa sababu By the way, that's true.
The secret of wealth. Kwa sababu kila mtu anaitaka. Hata sisi tuko hapa tunataka, tukipewa tunapokea haraka haraka.
Oh yes. Oh, that is true. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Na wewe pia umewahi kuwa a rich pastor at one time.
Sana. Na sasa mimi hata nashukuru Mungu kwa sababu nilimwamini Mungu nikamwambia mimi Bwana nirejeshe vitu, nirejeshe mambo zangu. Sasa tena nimeanza kuona, nimeanza kupaa, nimeanza kupaa. Juu riches na wealth ni very important.
Si ndio?
Sasa nimeletewa mzee alikuwa mgonjwa wa depression.
Okay.
Tukakaa chini, tukaongea, nikamsaidia juu nimekuweko.
Wow.
Na mahali nimefika, ninatofautisha mambo. Kuna watu ambao siwezi waambia ati lazima wanipe consultation fee. Hapana. Hiyo ni ukora.
Yes.
Ni ukora katika huu ufalme. Wewe kuwa mchungaji ati unaambia mtu ati kuna ati
Book a appointment na 1000.
Ati kuna mtu unabukia ati ndio umuone.
Yes.
Na ni mambo ya kiroho amepewa bure. That's merchandise. Na hao watu ndio wana drive magari makubwa na wake zao.
Imagine.
Na wewe ulitoa 2000 ya kumuona, uling'ang'ana ndio umpelekee hiyo 2000. Juu uliacha akili zako kwa nyumba, ukaenda kutafuta appointment kwa mtu huyo, na kuna mtu mwingine ambaye amekugojea mahali, muombaji, mtu gifted ambaye atakusaidia, lakini juu akili ziko kwa nyumba, wewe unaona ni yule, ni yule, ni yule, na wewe unampelekea, na wewe unaendelea kuwa mfukara.
Unaenda unafungiwa nyumba.
Utafungiwa. Sasa ile shida tuko nayo kubwa, na ndio imefanya watu ambao wawe hawajaingia kwa riches.
Yes.
Nikubalishe tu huyu mzee ambaye nimekuambia kidogo tu ndio niingie hapa. Sasa mimi nikamwambia kwanza, hii nataka nikusaidie na utachomoka ndani yake. Nikampeleka, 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 nikampeleka. Alipotoboa akawa sane, akawa sane, amenipea plot.
Wow.
Sikumuitisha, mimi sikumwambia kitu, hapana.
Alikupea for free.
Alinipea free. Free.
Hata nyinyi mnipee plot hapo, wacha kuniangalia hapo. Mnipee plot tujenge studio. Kaleke mani.
Kaeke. Amenipea plot. Kwa hivyo ni kusema riches na wealth tunahitaji, lakini njia ni gani? Na ujue director, kuna watu ambao wameenda kwa ushirikina kwa sababu ya riches.
Kweli.
So every person want to live well, eat well, asomeshe watoto vizuri, akae vizuri.
Yes.
Ni kila mtu.
Yes.
Sasa shida iko hapa. More than 50% yako ndio uingie kwa eneo la utajiri. Lazima utaelewa kwanza pesa ni nini.
Okay.
Nimefanya utafiti mwingi sana kuhusu pesa. Nikakuja kuelewa money is a byproduct ya any value addition. It's a byproduct. It's a byproduct of services you render. It is a byproduct of any value you give. It is a byproduct of a solution you give to a problem. It is a byproduct. Na kila mtu chini ya jua amepewa kitu na Mungu ya kumfanya apate kitu. Kila mtu.
Yes.
Na nilikwambia Mungu si Mungu wa favorism. God is a God of principles. He honors principles, but he favors no one.
Yes.
Sasa lazima ujue what are my gifts? What are my talents? What are my strengths? What are my connections? Ukiheshimu hizi utapata
Utajiri.
Utapata utajiri.
Ukiheshimu hizo vitu nne.
Director, utapata.
Utajiri itaflow.
You must know your gifts. You must know your talents. Kwanza kwa hizi mbili.
Your gift your Talent.
and your talent. Kwa nini watu ambao wako kwa dunia, watu ambao wanaimba nyimbo secular, nimeangalia, mimi ni mtu ambaye anafanya utafiti sana. I have been following documentary ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Tupac. Alikuwa Mwamarekani. Tupac. Nilikuwa ninamchunguza ni nini ambayo hata wa leo ukiingia kwa hizi maganya utasikia hip hop za Tupac.
Ya Tupac. Yes.
Kuna wimbo mmoja nimekuwa nikiufuatilia, anaimba kuhusu "Mama, how will I appreciate you, oh my."
Hey, mtumishi.
Ni kidogo tu ingeimbwa church.
Huyu ni pastor. Huyu ni pastor, usisahau.
Hiyo karibu niambie watu wa praise and worship wajifundishe.
Wacha.
"Mama, how can I appreciate you?"
Eh.
At the sacrifices you have given. The impartation you have given us. Mama, how can I appreciate you?
Hey.
Sasa nikachunguza Tupac. Nikachunguza. Kuna wimbo nyingine amesema
Tunaambiwangwa inafaa pasta msisikize hip hop, msikize vitu kama hizo. Hata unasikiza.
Kwa sababu siachangi akili zangu kwa nyumba.
Oh, ukiacha kwa nyumba
utaanza kufikiria au you can't think outside the box.
Okay. Oh.
The truth is this. The Bible is not a book of riches, a book of financial management. Na wale ambao wanaenda kwa wachungaji kuambia vile watafanya na pesa, wajue ni wajinga wanachanga, au ni baina ya wale wanachanga akili kwa nyumba.
Kwa nyumba wanaenda kwa
Unaenda kwa pasta kumuuliza mambo ya financial management kivipi? Mtu ambaye ako na watoto shule, mtu ambaye anataka kununua gari ama kuchange gari, na wewe uende kwake kumuuliza, "Pastor, niko na 300,000, Nitumie aje?"
Nitumie aje?
Atakupea business idea na yeye atakuwa hapo.
Takwambia kwanza tithe,
Hata si tithe hapo hawezi.
Pili sadaka.
Good, na sacrifice usiache.
Kumbuka kuna Nyumba ya Mungu tunajenga mabati 6.
mbegu.
Panda mbegu.
Na atakwambia give a painful sacrifice.
Painful.
Anakuambia peana Isaac.
Umaitumia hiyo kitu kanisani?
Mimi Mungu aliniokoa hiyo.
Hukutumia a painful
A painful sacrifice.
Yenye utasikia uchungu. Fanya Mungu asikie uchungu.
Anakuambia Ibrahamu aliambiwa atoe Isaka sadaka, wewe toa Isaka wako. Na saa hiyo haki ni kaploti ulikuwa umepewa.
Fanya Mungu asikie umemguza.
Touch God with your giving. Touch God.
We.
You can't touch God. God was touched by Jesus Christ only. Full stop. On the cross, the sadaka ambayo iliguza Mungu ilikuwa ya Yesu Kristo peke yake. Sasa mimi ni mchungaji ambaye hachangi mawazo yake kwa nyumba. Nafanyanga utafiti sana. Nafanyanga. Saa hii tunapoongea, nafanya utafiti ya Elon Musk saa hii. That's what I'm doing, a lot of research yake. Sasa Tupac kaanza kumchunguza. Alitoa hii jina gangster rapper wapi, ni nini ilisababisha? Nikaanza kuchunguza vile unajua wa Marekani kuna state ambazo ziko na racial discrimination kubwa sana. Sasa hawa black Negroes walianza kujitenga, wajaribu kupigania haki zao. Na nyimbo zingine za Tupac anaongea kuhusu "If I Die". Anaongea kuhusu
Mama.
Hiyo ndio the best. Kuna wimbo ameimba "My Girlfriend, My Lover". Haongei kuhusu msichana, anaongea kuhusu bunduki.
Aya.
Ndio anaita "my girlfriend, my lover". Anaongea kuhusu upendo wake na bunduki, Kwa sababu ya racial discrimination.
Bunduki.
Nikaona vile alitumia the talent. The talent. Yeye Haendi church. Yeye ako na maisha ya gangster.
Yes.
Ni maisha ya living with a gun. It is either you live or you die.
Die. Yes.
But amejua ako na talent.
Okay. So kwanza ni talent.
Talent.
Alijua ako nayo.
Ako nayo.
Na hiyo ni Mungu alimpea.
Thank you for that. Ndio nimekuambia under the sun, everybody has his own talent or his own gift.
Yes. Yeah. Okay.
Ukisoma Proverbs 18 verse 16, Bible inasema a man's gift shall make a way for him and bring him before great men. A man's gift.
Yes.
Kuna watu wako na talent. For example, kwani ni waimbaji wangapi ambao Kenya hii wanaimba nyimbo secular?
Imagine.
But they have money. They have money like nothing else. Kuna mwimbaji mmoja siwezi mtaja, alisema nyimbo za Ukristo ameona anatumiwa vibaya, hakuna do.
Willy Paul.
Ndio hiyo. Akasema mimi nimeenda hii njia ingine, mimi nimeenda na huku.
Uone kama nini OG Khaligraph amejenga.
Gaha, yes, yes. Naenda upande huu, naenda upande huu. Na my friend, that guy is now a multi-millionaire.
Yeah.
Because number one, alijua my talent ni hii.
Yes.
Hata wale watu wa kucheza michezo ya kuigiza, they are talented in that area.
Yeah. Footballers.
Footballers, they are talented in that area.
Kipchoge sijui nani amekimbia marathon.
Na watu wengi hata hawajaokoka.
Sasa unashindwa.
Kuna huyu jamaa ambaye anarusha javelin. Yego.
Yego, Yego, Yego.
Huyo jamaa nimesoma mambo zake sana. Hakuna, imagine hakuna coach alimcoach kurusha. Alienda kwa YouTube.
Yes.
Akaanza kufanya practice, akasoma, akasoma vile inarushwa, akasoma vile inarushwa. That man, as we talk, even if he will never win any other medal, he is well.
Ako sawa. Yes.
Kuna watu sahi in the marketplace, huyo mtu tu akubali achukue peg Kamukunji, peg, aende Meru ama aende hapa Githurai, aanze kusema peg, peg na bei mzuri, aanze tu hapo na asiache akili nyuma, abebe hizo akili aende nazo.
Yes.
Peg, peg, ataenda. So for you to be wealthy, know your talent.
Yes. And do you think hiyo ndio Kikuyu business or Kikuyu wanatumia sana ku prosper?
Thank you for that. After you know your talent, endeavor.
Yes. Okay.
Kuwa na bidii. Sasa kile kinafanya Wakikuyu waambiwe hivyo ni bidii. Kwa sababu katika Ukikuyu wazazi wengi hawatakupea urithi, watakuambia enda ukatafute zako, hizi ni zangu.
Amka kwa barabara.
Hizi ni zangu.
Enda kwa street.
Hizi ni zangu. Enda ukatafute zako. Sasa bidii, hiyo bidii in the marketplace, you can make it, but don't despise a humble beginning.
Yes. Humble beginning.
Don't despise.
Yes.
Kile kimefanya Wakristo wawe wafukara ni kudespise those humble beginnings. And it is the key to your wealth. It is the key to your wealth.
So kile wanajaribu kutuambia Christian, we work hard.
My friend, yes. My friend, yes. Umai. Mimi
So hakuna kitu Mungu anapeana kuboost upate wealth hapo.
kile kitu Mungu nilikwambia anakupeanga ni principles. Ukiwa umeokoka anakupea favor.
Si, Bible inasema and God gives power to make wealth.
Thank you for that. Sasa hii power ya kumake wealth ni wakati umefanyika mtoto yake.
Oh.
Tayari wakati huo, na hiyo power ni the favor. Hiyo favor ninaongea kuihusu. Favor. Ya kwamba ukienda in the marketplace, favor itakufuata. Lakini favor haitafanya kazi ikiwa mikono yako bado iko kwa mfuko. Director, I want to let your viewers know. For you to come to this level, oh my, oh my, oh my.
Tumekapitia.
Kukunja shati.
Lazima ukunje.
Yaani ulipoelewa uko na gift, haukulala hapo.
Yes. Hapana.
Ndio unasema Mungu, fungua njia, fungua. Mungu.
Kuna time ya kutafuta hiyo Mungu.
Na what I have come to realize, ukisoma Luke chapter 15 Mambo ya the prodigal son.
Yeah.
Bible inasema hivi ya kwamba akikula na nguruwe hapo aking'ang'ana, Bible inasema when he came back to his
senses. Wakati akili yake ilirudi sasa vizuri.
Alikuwa ameiacha vile Wakristo wanaiacha kwa nyumba yake, alikuwa ameiacha. Bible inasema and when he came back to his senses. Your wealth is in your senses. God has not created you as a robot. Mtu ameumbwa na sehemu tatu. Mtu ameumbwa na the soul, ameumbwa na the spirit, na ameumbwa na the body. Katika the soul kuna kitu kinaitwa the will power. Kwa Kiswahili will power tutaita
Willpower ni ani ile kujitolea we mwenyewe
Alafu kwa Good, that will power.
bila kusukumwa.
Alafu hiyo ingine inaitwa the emotions.
Kujiamulia kwa Kiswahili.
Emotions ni hisia.
Anasema ile ingine willpower.
Kujiamulia.
We mwenyewe.
Good. Na wewe msomi kutuliko bado tusaidie.
Utusaidie.
Na kwa hivyo kuna willpower, kuna the emotions, hisia, Na kuna the mind.
Hisia. Akili.
Akili iko in the soul. The spirit is the domain of God. Kwa sababu Mungu anaingia kwa the spirit. Lakini kile kilikufanya uende shule si spirit, nini hiyo soul.
Upate hiyo knowledge.
That is upate hiyo knowledge. Na the mind iko na three segments. The mind hapa mbele inaitwa the conscious mind. Hapa inaitwa the subconscious mind. Hapa inaitwa the unconscious mind, ama ile tulikuwa tunasema medulla oblongata.
Yes.
Sasa for you to create wealth, you need Akili.
akili.
Na hii akili Mungu ashakupea. Ndio hiyo Deuteronomy chapter 8 verse 18. It is God who gives you power to make wealth.
Wealth.
Anakupea nguvu. Hii nguvu ni ya kukupeleka.
Oh.
You have to co-work. Yeye amekupea nguvu. Hii nguvu ni ukishika nguo za kamiso uende Gikomba ukiwa mama wa kanisa. Wacha mimi nitazeza, mimi nitazeza.
Mungu atashusha baraka.
Wengine wakisema Mungu, naomba nikitembea nikute 100,000.
Imeningoja tu kana kwamba wewe ndio unapitanga hapo tu peke yako.
Na ninakwambia kile kimefanya hata watu wawe addicts wa betting ni laziness.
Na Wakristo wengi wamezama huko.
Mungu, Mungu, nawekelea hii.
Nipate.
Nawekelea hii Mungu. Ndio Bwana, haka kadege kakipaa hivi kanipe 100,000 weke biashara. We Mungu hafanyagi hizo.
Na mwenye unabetia yule sio Mkristo Na kwa biashara.
Na ako biashara.
So anatumia akili yenye Mungu alimpea.
Atakugonga. I like that. Huyo mwenye kampuni ya betting ni akili yake ametumia. Akajua kuna watu hawana akili.
Kutengeneza pesa. Oh.
Wacha niende hata ile kidogo wako nayo.
Na anakushika.
Na my friend, they are billionaires.
Wacha tu.
They are extremely rich.
And maybe hata unaweza pata building kai tuko. Mwenye hata ajui mlango ya kanisa, hata choo ajui iko wapi.
Hebu nikwambie. Like 3 or so years ago, kuna jamaa mmoja wa betting company alikuja kwangu na akaniambia anataka eka 10 za kahawa. 10 acres za kahawa. Mi sikuwa nimejua anafanya kazi na betting. Nikaenda nikaanza kutafuta, nikatafuta, nikatafuta mpaka nikapata. Nilitengeneza pesa bado.
Hapo nilitengeneza pesa.
Kutumia akili.
Good.
Yenye Mungu alikupa.
Sasa walipomalizana akaniitia kahawa. Tukaenda kahawa. Tulipomaliza nikamuuliza, "But what do you do for a living?"
Yes. Kutaka tu kujua.
Akaniambia, na hii ni yetu na wewe. Na wewe vile nimekujua hauwezi toa nje. Nikamwambia, hii ni yetu na Sasa hatajua nimesema.
Sasa ubaya atasikilizia hapa.
Akaniambia, "I work for a betting company." Hii. Okay, nilistuka lakini sikumuonesha. Alipoenda nikasema, yani watu ambao wako na tupesa tudogo, huyu ametumia akili akajua kuna watu ambao hawafikirii, wanafikiria ati wakiwekelea hiyo 100 ama 500 ati Mungu atawasaidia.
Mungu atawasaidia. Wapate.
Amesaidia yule, yule ndiye amesaidia, ndio wakupole. Ndio maandiko itimie ya kwamba kuna watu watano walipewa talanta, mmoja akapewa tano. Walikuwa watatu, mmoja tano, mwingine tatu, mwingine moja.
Tatu, mwingine moja.
Unajua wakati alikuja kuangalia akamwambia, "Ah, nielezeni vile mumefanya na mali yangu." Yule watano akasema, "Nimezalisha." Akamwambia, "Good and faithful servant." Wewe watatu kuja, "Nimefanya, nimezalisha." Good and faithful servant. Wamoja akaulizwa, ndio hawa sasa wale.
Nilificha.
Laziness.
Ndio ile time ukiitisha utaipata.
Laziness. Laziness. Laziness.
But kuna wenye wanafanya kazi, usisahau pia Wakristo, kwa sababu ukisema laziness, kuna wengine wanafanya kazi. But mi nadhani hawa pia pastor wanatumia akili Mungu aliwapa.
Laziness ni part of ya hiyo wanaacha akili kwa nyumba. That's being lazy.
But pastor anatumia akili Mungu alimpea.
Go, okay, thank you. Hii Mungu haja anatumia akili Mungu amempea vibaya kwa sababu anapora watu. Anaibia. That's thuggery. That is thuggery.
But hajakuja kukuibia kwa nyumba, umemletea.
Ndio ninasema na yeye huyu wa kuimbiwa kwa church aliacha akili zake kwa nyumba.
So to blame nani?
Yeye.
Pastor.
Alienda Marikiti saa 9 ya usiku, akapigwa na baridi, akaingia kwake kwa nyumba thenashara, akaambia watoto, "Tafadhali nataka kulala 3 hours ndio tuende church." Akalala 3 hours na uchovu, akawacha akili kwa nyumba, Akaenda church, akakuta mtu alipewa akili na Mungu lakini anaitumia vibaya kuibia watu.
Kwa kitanda.
Kamwambia, "Kuja hapa na 5,000." Ile ya jana usiku, profit yote na pesa ya kununua mzigo kesho Monday. Akapeleka hiyo 5000. Huyu ni lazy, ni yeye aliacha akili yake kwa nyumba.
Oh, so to blame nani?
Huyu.
Huyu mwenye ameleta pesa hapo.
Good.
Ameletea pastor.
Huyu ambaye amepelekea pasta ndiye lazy.
Ndio mwenye makosa.
Ndiye lazy.
Oh.
Akili zake, because poverty is not in the pocket or of the wallet. Poverty is a state of the mind.
Wow, hiyo ni deep.
You are not poor because you don't have something in your pocket. You are poor because your mind has a problem.
Hautumii.
Hautumii.
Hautumii akili, mtu wangu.
Your mind has a problem. Your mind has a problem. Mimi niko na rafiki yangu na ni rafiki ambaye aliomba Mungu akamwambia, "Nipe wazo, hii ufukara Mungu ninaikataa, nipe wazo." Mungu akampea wazo ya njugu karanga, ndio ulisikia nimeitaja njugu karanga, na hakuwa mpaka na hiyo pesa. Akakuja kwangu akaniambia, "Mimi sitaki uninunulie unga tena, nimechoka, nataka kitu ya kufanya." Nikamwambia, "Uko na wazo ama tu brainstorm?" Kaniambia, "Niko na wazo." Gani?
Hakutaka kurestart tena.
Kaniambia, "Niko na wazo ya njugu karanga." Nikamuuliza, "Aje?" "Nataka mimi nijipikie njugu karanga, nipake kwa uto tu makaratasi naonanga, alafu nitazungushia watu." Nikamwambia, "Thank you." Nikamwambia, "Na mimi unahitaji nini?" Kaniambia, "Nahitaji jiko, makaa, njugu, tumakaratasi na mshumaa." Hata huyo ndiye nilijulia hutu tumakaratasi twa njugu ni mshumaa, si bei kali.
Tunachoma na mshumaa. Si ndio?
Nikamnunulia kapaketi ya mshumaa, nikamnunulia jugu kilo 5, nikamnunulia jiko na nikamnunulia makaa bucket moja, si gunia, bucket hiyo itamsort Na nikamnunulia ka container kale ka clear ka container ka kuweka jugu hapo.
Wow. Wow. Utajinunulia baadaye.
Nikamwambia, mtu wa Mungu, this is the best I can give you.
Mungu akubariki.
Na imagine, it did not cost me 1000. Imagine hata ikiwa ili ni cost. Oh, nilimpea pesa ya kukula siku 3 asikule hii ya kazi. Oh yeah, I gave him 2000.
Oh yes. Oh yeah.
Lakini hii ingine sikumpea cash. Nilimwambia mimi nitafunga kazi, tuende tununue.
Yes.
Nikamuuliza kuna watu wanauzanga, akaniambia Tukaenda tukanunua juu kale kajiko kako na cray ndani.
Yes.
Tukanunua makaa, tukanunua that clear container na tukanunua jugu na mishumaa. Nikamwambia start off my friend.
Yes. Maana Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako.
Na halafu lile neno ulisema, it is God who gives you power to make wealth.
To make wealth.
Alianza tu na container, jugu. Lazima uchukue hizo aibu zote hivi usitupe na huko kwa takataka.
Ndio. Ndio.
Useme kama vile mhubiri mmoja anasema takataka. Chukua hizo aibu za takataka usitupe na huko. Akaanza kuzungusha jugu akiwa hana aibu. Akazungusha jugu. Believe you me, after 2 weeks, sisemi mwezi, after 2 weeks kaniambia amelipa nyumba. After 2 weeks kaniambia nimelipa nyumba. Nikamuuliza umemake pesa? Akaniambia nimemake na nimelipa nyumba.
Wow.
Na nimeambia mwenyewe aniruhusu hii miezi ingine 2 ambayo sijalipa, vile nimemlipa nitamlipa hata hizi zingine. And in 2 months he had cleared those house arrears.
Mtumishi, tumeona watu ambao wamekuja kanisani na wealth na ikaishia kanisani na wakachukia Mungu, wakasema nilijenga, nilisaidia mtumishi wa Mungu, nililisha orphans, but Mungu vitu zangu nikapoteza huko kwa Mungu. Kweli hizo vitu alikuwa anapeana kwa Mungu?
Hakuwa anapeana kwa Mungu, alipea mtu. Yeye aliacha.
Wewe hujasikia watu wamekuja church na wealth ikaisha.
Nimesikia.
Before she or he came alikuwa sawa.
Absolutely.
Alikuwa tu maybe na ananyongwa huko nje nini, but alikuwa na utajiri. But the moment alikuja, pesa ikaisha kanisani.
Mimi nilisikia kitu, sikumbuki ni nani
Walikuwa anapea Mungu ama walikuwa anapea binadamu?
Nilisikia mtu akiniambia kuhusu mhubiri mmoja, tajiri mmoja alienda kamwambia, mimi niko na ndoto zisizo za kawaida na mimi ninaogopa hata kuingia kwa kitanda, naogopa.
Yeah. Yeah.
Na mimi ninaona kama makazi zangu zitaharibika. Akamwambia sasa, kwa sababu hata tukiongea kuhusu giving, don't give bila akili, kuna sadaka inaitwa sacrifice.
Yes.
Ukiona kama mambo inakukalia vibaya na hauoni an exit route, you can give a sacrifice. Sasa huyu tajiri alikuja na akaambiwa na mchungaji, akamwambia you will give a sacrifice.
Yes.
Sijui mimi alimwambia a give sacrifice ya nini? Juu bado sacrifice ile unapeana haifai tena kukuua.
Tukukua.
Upeane mpaka uende ukakope. Hapana.
Hiyo ni Mungu unapea kweli?
Hakuna. Sasa huyu tajiri akaenda. Huyu after some time akampigia akamwambia kuja. Hasa tunajenga, ukitaka Mungu akufanyie. Sasa hii mjengo leta simiti kwa sababu umebarikiwa.
Yeah.
Kukaka akamuita tena. Sasa hii gari yangu unaona vile ilivyo, mimi ninataka kubadilisha, niko na fundraising, tafadhali.
Yeah.
Mungu aliniambia wewe ndiye chief guest, wewe ndiye unafaa.
Yeah.
Kazi zake ujue lazima hata ukitoa kazini upeleke pesa church. Tumia akili. Zilianza kwenda chini. Zilianza kwenda chini. Huyo mzee alishikwa na depression kwa sababu ya hiyo.
Anatoa pesa kwa Mungu na azirudi.
Yes. Na si sasa mimi kumuelezea si Mungu alikuwa anampea, ilikuwa kibarua.
Ilikuwa kibarua kikubwa.
Oh, kumweleza huko unapea Mungu.
Nikamwambia ni kuimbiwa umeibiwa.
Sio Mungu ulikuwa unapewa.
Akaniambia mimi naenda kotini. Nikamwambia huwezi enda kotini kwa sababu Aliniambia mimi nitamsue.
Eti kotini. Kudai Mungu.
Nitamsue. Juu nilimfungua macho, nikamwambia si Mungu, huyu ni mtu amekuibia.
Kai.
Ni mwizi. It is a robber. Sasa tu nikamwambia uko na pesa ya mtu? Kaniambia unaniuliza hivyo na ndio niko nayo. Mimi kwa sababu alikuwa amekuja na wife, nikamuuliza wife, wewe uko na pesa umejifichia? Kaniambia ngapi? Niko na 100 mahali. Na huyo anasumbuliwa na pesa ya mtu ya 50,000 ndio imemfanya akose amani hivi juu hana. Na kuomba uniletee hiyo 50,000 nikuoneshe vile tutafanya. Juu ya kudanganywa kule, alikuwa amekuja na ananiambia ninalipisha, kunikosea heshima, ninalipisha pesa ngapi kuombeana, kunikosea heshima, kukosea Mungu heshima, ati ninalipisha pesa ngapi? Nikamwambia kwani huku ni kwa mganga? Kaniambia mimi nimezunguka kwa ubiri, wananitishanga pesa ndio waniombe. Nikamwambia hapana. Sasa hii 50,000, nilimwambia hii pesa nimekupea uende ulipe huyo mtu asikusumbue tena. Okay, sikumuombea, sikumfanyia kitu. Aliposhika 50 kasema ni zangu, akaanza kulia, kaongea Kikuyu, nesi yakwa, nesi yakwa. Nikamwambia yeye ni yako, enda ulipe huyo mtu.
Yes.
Okay, sikumuombea, alipona. And that man was rich, lakini alifilisika hadi 50 hangepata.
Kai.
Akaenda akamlipa hiyo 50.
Yes.
Kuna watu ambao wamefilisikia kanisani in the name wanatolea Mungu, bila kujua ni kuibiwa, ni wizi, ni ulaghai, ni robbery without violence.
Kanisani. wanatolea Mungu, kumbe ni binadamu Yes. Mpaka umeongeza hiyo ingine.
Ni robbery without violence.
Yes.
Kwa hivyo kuna watu ambao hata wengine mnatazama hii podcast.
Yes.
Tafadhali, na ulikuwa umeingia mahali na umeanza kufilisika, ambia Mungu akuongoze kwa kanisa ile unafaa kushiriki. Ikiwa mchungaji wako anakuibia pesa na ukijiita kama mkutano unaona kabisa anakuibia, use your mind.
Akili uliopewa.
Umepewa akili bure, itumie, uitumie.
Yes.
God has given you the soul, the spirit and the body. And God will not interfere with your thinking. He will not.
Yes.
God is a just God. He will not interfere with your decisions.
Ukipeana willingly.
Tafadhali, Mungu hayuko hapo.
Yes.
Na usidanganywe ya kwamba unapeana ndio ikurudie. Kitu 6 years ago, 6 years ago, kuna kanisa ambayo iko in the environs, lakini siwezi iongea. Msichana aliruka kichwa juu waliambiwa apeleke pesa, ilikuwa 15,000, sijui ilikuwa a sacrifice of 15,000 shillings.
Yes.
Akashika 15,000 akapeleka. Alikuwa ameambiwa itazaa, itazaa, itazaa. Na wana manipulate scriptures. They manipulate scriptures. Kuna scripture moja iko Luke chapter 6 verse number 38. Wanaimanipulate. Ile inasema the measure you give, the same measure shall come back to you.
What?
Pressed down, shaken together, full and running over.
Ish.
Inakuwa manipulated sana.
So kumaanisha kuna some scriptures in the Bible zinakuwa twisted.
Yes, they twist. They twist. Kwa theolojia kuna maneno mawili. Kuna neno inaitwa exegesis na kuna exegesis. Hii exegesis ni putting a meaning into the scriptures. Wewe unataka kupora, unauliza ni verse gani nitatumia, ni verse gani? Isaac, Isaac. Na mtu anaifanya sermon. Leo nataka kuongea kuhusu my Isaac. Gonga neighbor mwambie give my Isaac. Pea mtu high five, mwambie I am giving my Isaac today.
Yes.
Yani ana twist maandiko.
Ameitwist.
Alafu pale mwisho anasema, nataka watu wa 20,000 wasimame.
Eish.
Nataka watu wa 14,000 wasimame.
We.
Nataka watu wa 7,000.
We.
Sasa huyu msichana alipeleka 15,000.
Yes. We.
Na ilikuwa ya chama.
Kai.
Na ameambiwa ya kwamba itazaa.
We.
Sasa alipopigiwa pigiwa tumasimu hivi, tumasifu, na nyumbani hakuna kitu, ni watu ambao wako chini. Na alikuwa ameokoka vizuri na ameambiwa akili zikamruka, zikamruka akili.
Yes.
Kwa sababu ya ukora wa madhabahu. Riches is by knowing where are you gifted in. Alafu kunja shati.
Fanya kazi.
Fanya kazi. Wacha kuomba 4 hours. Hapana. Omba 1 hour.
Enda kazi.
Yesu Kristo alisema, can't you wait for 1 hour? Can't you wait for just 1 hour? Omba 1 hour. Soma scripture.
Enda kazi.
Enda job. Enda town. Piga kazi.
Mungu akubarikie huko.
Power to make wealth.
Ndio hiyo.
Ondoka. Ondoka, enda. Ukiwa kuna watu umesikia wanataka chura, tafuta chura kwa mto.
Enda uza.
Wenda uza.
Enda tafuta namna ya kuchukua hizo chura.
Enda namna.
Na ndio maana napenda Kikuyu wa time ilikuwa yako ile mayai ya Kweru.
Yes, Tukweru.
You remember Kweru?
Yes.
Eggs.
Oh.
Those people will make pesa na zaini rich.
Absolutely. Wacha nikwambie mtumishi wa Mungu. Sio lazima uwe na 100,000 ndio uanze job. Mungu amekupea power to make wealth.
Yes.
Na the key to wealth, kuja shati.
Fanya kazi.
Bible inasema, hii neno tulisoma na mtu mwingine akakasirikia Mungu. Aya, alikasirika life.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba kwa mji, in the book of Ecclesiastes, kwa mji mmoja kulikuwa na mtu aliyekuwa mwerevu, lakini alikuwa maskini. Maadui wakakuja kuangamiza mji huu. Mfalme akapelekewa wisdom ya yule, akakuja ati akapeana strategy za kupigana na vile wataweza wawezane na hiyo adui. Na mji huo Bible inasema ukaokolewa. Bible inasema lakini wakati wa kukumbukwa, huyo mzee fukara hakukumbukwa. Hapo chini maandiko inasema ati umaskini inafanya mtu adharauliwe hata na ndugu yake. Kwanza nyinyi mnatutazama uwe first born na huna kitu. Last born unaona akikudharau. Wazazi, watu wanashidanga wakijipea pole, mzazi apende mtoto vile alivyo. Sasa wewe ndiye second born, haupei mzazi kitu. Fifth born ndiye anatumia madheka sukari. Niwe atafikiria ama atafikiria fifth born?
Ai, atafikiria ule fifth born.
Utadharauliwa na unadharauliwa juu ya umaskini.
Kwa sababu peani.
Yes. Sasa the key to getting out of poverty, kuja shati.
The key for wealth.
Kuja shati.
Fanya kazi.
Alafu kuja usome.
Hapo toa Mungu.
Kwanza hawa wachache. Hawa wachache juu kuna uzembe nyumbani mwa Bwana. Lakini on that note, kuna watu ambao wamefikiriwa vibaya na watu ambao wanatumia nguvu za ushirikina. Wanawarushia ufukara, wanawarushia umaskini ndio wasitoboe katika hii maisha.
Okay.
That is a different thing altogether.
Hiyo maybe tutakuja kuongelea siku ingine.
Hiyo tutakuja kuongelelea siku ingine.
Siku ingine.
Kuna watu ambao walifanya kakitu kaovu kanawafuata, wamekuwa maskini. Kuna watu ambao wao walikuwa wang'ae, wapae, wawe watu wa maana katika maisha, lakini kwa sababu ya jamii, families, babako mkubwa Akakuwaza vibaya juu wewe ni wa baba mdogo na umeanza kupaa, akakulaani. Ama babako mzazi akakuongelesha maneno ambayo si mazuri, juu laana ya mzazi director ni hatari sana. Hiyo ni mambo mengine ambayo tunaweza kuja kuhandle, but for now tujue ya kwamba power to make wealth uko nayo, ile imebaki
Siku ingine. Fanya kazi. Kunja shati.
fanya kazi, kunja kazi, jitume. Au ndio nasikianga wakisema jitume, jitume.
Jitume. Jitume mtu wangu.
So what I would say
Yes.
is that believers, wauminio ambao wako church na wanafikiria Mungu atawafanya matajiri, wajue kuna principles.
You must work with those principles.
Yes, and God will not bend those principles. Maana Bible inasema he is not a respecter of persons. Kwa hivyo principles zake they cut across the divide. Na Mungu ukiona amekupea pesa hivi, ujue ni mbegu, usipeleke church. Wewe peleka tu tithe. Hiyo ingine invest. You shall be wealthy.
Wow. I think sitaongeza kitu. But we kama uko nayo ongeza pia. Kama una swali maybe unadhani ningeuliza unaweza ongeza. Pastor.
Yes.
Mtu ako like, now that umeongea hivyo na nime waste so much kwa hizo nyumba za Mungu ambayo tunaita nyumba za Mungu, wanasema leta kwa madhabahu, Mungu atakubariki. Na saizi ni poor. Ama mwingine anasema I thought maybe nikiokoka ndio God atanibless. Na maybe mwingine amejipata hapa maisha yake ikakuwa messed up na those people, afanye nini? Na ako na machungu na wao.
Thank you for number one.
Yeah.
Wale watu ambao walikuwa sawa, alafu kupitia in quotes nyumba ya Bwana wakafilisika, wakubali kwanza si Mungu alipea.
Oh.
They have to accept that.
Watoe Mungu hapo.
Watoe Mungu. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Bible inasema God is good.
Walikuwa wanapea binadamu.
Walikuwa wao wenyewe ndio walienda kwa mchungaji mkora.
Ati mkora.
Na hii mikora ni mingi. Mimi nimeongea na mzee mmoja. Aliwachana na church. Lakini nimehubiri mahali. Akasema for the first time after many years nimesikia kile moyo wangu hutamani kusikia. Na nilihubiri nini? Kitu very simple, very simple. Vile Mungu aliambia Adamu kwa bustani ya Edeni, who told you? Just that. Just that. Vile Bible inasema, na Mungu akaja kuangalia Adamu, akamwambia Adam, where are you? Akamwambia nimekusikia, tukajificha. Akamuuliza, kwani ulikula lile tunda nilikwambia usile? Akamwambia akamuuliza, who
Told
told you? Mimi nilihubiri hiyo. Who told you the way you are is the way you ought to be? Who told you any failure? Who told you ati Mungu hakupendi? Who told you ati lazima upande mbegu ndio Mungu akusikie? Sasa hiyo mambo nilipoyataja, akasikia kama hajawahi yasikia tena.
Yes.
Na ni mtu ambaye Mungu ameanza kuleta juu vizuri na kampuni.
Yes.
Akaniambia mimi nataka kuwa na kusikiza wewe. Sasa mtu kwanza akubali si Mungu alimfanya hivyo. Alianguka mikononi mwa mkora.
Criminals.
A criminal, a thug in the name of God.
Wow.
Akikubali si Mungu, ajue it is never too late to start it again.
Wow.
Kuna msemo kwetu wa Kikuyu tunasema nyumba yanakorwo na bibi nĩĩgacoka mbũri. Bibi ni ile mafia kondoo. Wanasema ati ukikuta kwa homestead kumewahi kuwa na mafia kondoo, kutarudi kondoo.
Yeah.
Kondoo atarudi huko. Wewe ambaye umewahi kuwa vizuri, alafu maisha ikakugonga, Na ninaweka quote juu nyumba ya Bwana haifai kuwa na ukora. Nyumba hiyo ya Bwana in quotes, ukafilisikia huko. Ukubali kwanza si Mungu alikufanya hivyo. Number 2, there is a lifting up.
Wow.
Ujikokote tena.
Yeah.
Mungu atakusimamisha. Wale ambao waliambiwa wakuje kwa ufalme huu, maisha ni mazuri, utatajirikia huku, maisha ni mema, hata wasichana wa kuoa wako huku wazuri.
Yes.
Kwanza hao wasichana wanataka mtu wako na kitu.
Ukuwe na kitu.
Ai. Isi ile ya nyakati za kale ati hapo utakuja ati kuambia msichana nakupenda, nakupenda, na hauna kitu. Wewe, kitakuramba.
Ama potelea mbali.
Kitakuramba.
Yeah.
Na okay. And what I said is this. Poverty is not in the pocket. Poverty is in the mind. You may be a man ambaye ako na pesa na uko mfukara, hautamalizia vizuri. Unaweza kuwa hauna sahi, lakini you have an idea of what you will do. You are very rich.
Yes.
Sasa ukiwa uliambiwa ukuje huku kuna maisha mazuri, utatajirikia huku, tafadhali. Mungu ameweka principles.
Obey the principles.
That's the word. Obey the set out principles.
Wow.
Hiyo ingine umeniambia, tumehandle wale ambao walikuwa nayo, wale ambao waliambiwa wakuje kunayo, na wale wamejeruhiwa ndio tumeambia Mungu ukubali kwanza, si Mungu, ukubali si Mungu, because God is good.
Yes.
God is good. Ukubali si Mungu alifanya hivyo.
Yes.
Ujiite kama mkutano, ujue I need a spiritual cover. Yes. But where? Because you can't be under someone who is a thug.
Yes.
Hapana, you can't.
You can't.
Don't be under a thug. Be under someone who is saying, endeni mkafanya kazi. Kama kwetu church, mimi si mara moja ama mbili naambia wamama, ikiwa bwana yako hajakukataza kazi, wacha uzembe, toka kwa nyumba.
Enda ufanye kazi.
Toka kwa nyumba, enda ukauze tumiso. Enda ukauze bra na huko. Enda ukazungushie watu melon. Leo hii kuna mama ambaye alinisikia. Mzee yake akamwambia, mimi sijakukataza kazi, enda ukafanye. Akaenda melon na mananasi. Saa hii tunakutananga na yeye, ananiambia natengenezanga pesa yangu, pesa yangu. Na mzee akiwa amechelewa kutuma pesa ya sapa, mimi simgojei, niko nayo pesa yangu. Na kwa hivyo wale ambao wako huko na wazee hawajawakataza kufanya kazi, tafadhali wacha uzembe. Get out. Go and work.
Yes.
Raise a generation that knows how to work.
Wow.
Na hata wale wanalea watoto wafundishwe kufanya kazi mapema.
Yeah.
Naona tunamaliza, lakini hii unikubalishe director niseme. Mtoto wako hata ukiwa unampenda sana na hakuna machini ya kufua nguo, tafadhali aanze kujioshea innerwears.
Yes.
Mfundishe kazi. Usikubalishe mtoto yako a oversleep. Watu wanalea watu lazy.
Muamushe.
Muamushe mapema, wacha aoshe huko kwa nyumba. Kwanza hawa vijana wanatahiria Nairobi, hawatahiri nyumbani. Asikuletee nyokonyoko hapo. Mwambie huku uoshe vyombo. Usafishe, utengeneze nyumba, mfundishe kufanya kazi. Mfundishe kufanya kazi. Don't raise a lazy generation.
Hey. Peana nambari kwa ule mtu anataka kuongelesha.
Asante sana.
Maana najua kuna saa hii watu wanangoja tu namba. Namba ndio hiyo. Peana nambari, uambie uko wapi, kwa sababu hii najua utatafuta.
Yes.
Ya, hii nayo.
Asante sana mtazamaji, na wewe unayependa director wetu.
Yeah.
Na hata kabla nipeane namba, hatukupoli, lakini you can become a blessing specifically to this podcast. You can become a blessing to the director because he has been so good to you. Mimi ameniruhusu Nipeane namba yangu na ningetaka nipeane. Niseme namba yangu ni 0721 96 66 62. Na kwa Facebook, kwa sababu tunahudumu hata online, naitwa Muturi Prince kwa Facebook. Na hata ibada ya Sunday iko online. Na tafadhali wewe mchungaji ambaye nimekanyanga, pole sana, lakini lainisha mienendo. Wewe ambaye umekuwa taken advantage of, pole sana, lakini usiwe unaacha akili zako kwa nyumba. You are blessed and you are highly favored of God.
Wow.
Asante sana.
Thank you so much, sir.
You are welcome.
Show ya leo yani ni show ambayo yani I'm very happy, by the way. Thank you for coming.
You are welcome. Yes.
Thank you for always honoring my invitation.
You are welcome.
Unajua umeacha mambo mengine. Maybe siku tu ya leo ama hii tu 2 hours tumekaa hapa ama 3 hours. Ungetengeneza labda ka 50K pahali, but umejitolea.
Asante.
Na naomba God akulinde na akupe nguvu na akupe anything you want ufanye ministry yake.
Amen.
Wewe sasa ni mwanafamilia, hata kama utasema wiki moja unatembea, tutafurahia.
Oh, yes.
Thank you so much, sir.
You are welcome.
I appreciate.
You are welcome.
Also, I want to say thank you. Kama unataka kuongea na mtumishi, nimempenda kwa sababu anaongea ukweli. Kitu tu tumekosa ni ukweli. Yaani kama tu tunaweza ambiwangwa tu ukweli, hii Kenya tungekuwa mbali sana. Kutoka kwa mzazi mpaka kwa president tungekuwa mbali sana. Ungekuwa tu unaweza taka tu wewe usikie ukweli, usisikie vitu tamtam zenye zitafanya upoteze ama ufanye vitu kidhani hivyo ndio the right thing, the right way or the right thing to do, but unajipata uko wrong. Pole sana kwa ule ambao maybe tumeongea tukakwaza. Tunaomba msamaha, na kama kweli tumeongea ukweli, wacha comment. Unaweza tafuta mtumishi kwa namba yake. Mpaka sasa kwa comment pia tumeiweka, na ile story yake ya kwanza ya testimony yake ya marriage iko bado pale, nimeweka pia link. You can go and watch. We love you. Make sure you subscribe, you share link to your family members, to your friends. Tell your friend to tell a friend that kuna channel inajiita KG Mtoto wa Mungu TV, where you watch, you learn and you enjoy. I salute you all. Bye bye. See you next time. We love you.